Yangu nipone haya magonjwa katika jina la Yesu. Bwana Yesu, nipiganie hizi vita, siwezi. Yesu nipiganie. Nyosheni mikono. Mimi uwezo wa Mungu unashuka juu yako, nguvu za Mungu zinashuka juu yako. Uwepo wa Mungu ni moto la katika jina la Yesu Kristo, Mwana wa Mungu aliye hai, na kuinulia watoto wako hawa. Wengine hawana kazi Yesu, wengine wanapigwa vita za kifamilia, wengine wanapigwa vita wale wanafanya biashara, wengine wanapigwa vita kule waliolewa, wengine wanapigwa vita hata na majirani, wengine ni vifungo, hawana kazi, wako hapa, wengine wamepigwa na magonjwa yasiyoeleweka, wengine wamefungwa, wasiolewa wako hapa, wengine wamenyanyaswa, wengine vitu vyao vimeharibiwa kwa jina la Yesu, wengine hapa nyota zao zimechukuliwa Baba, katika jina la Yesu nakuinulia Yesu, tawala maisha yao, tawala nyumba zao, tawala biashara zao, tawala mwili yao Yesu, tawala afya yao Yesu, tawala ujana wao Yesu, tawala ndoa zao Yesu, tawala katika jina la Yesu. Naenda kinyume sasa na kila maroho ya kutuma na kujituma, naenda kinyume sasa na vitu walivyorushiwa, hayo majini waliorushiwa, hayo mapepo machafu waliorushiwa, katika jina la Yesu nakemea sasa, katika jina la Yesu nakemea sasa, katika jina la Yesu nang'oa hayo mapando, nang'oa kwa jina la Yesu kila mapando kwa maisha yao katika jina la Yesu nang'oa na moto wa Yesu, nang'oa na moto wa Yesu, nang'oa na moto wa Yesu hayo mapando kwa ndoa zao, kwa nyumba zao, wale wanafanya biashara, nang'oa na moto wa Yesu mapando ya magonjwa, nang'oa na moto wa Yesu mapando ya uchawi na uganga, nang'oa katika jina la Yesu, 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 nang'oa kwa jina la Yesu, nang'oa kwa jina la Yesu, nang'oa, nang'oa na moto wa Yesu, nang'oa na moto wa Yesu, nawaachilia fire, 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 fire. Nakemea sasa kila roho ilirushiwa inakuachilia sasa. Nakemea kwa jina la Yesu kila roho iliyorushiwa inakuachilia, inaenda sasa, inahama kwa jina la Yesu. Hiyo roho inakuachilia, inaenda, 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 inaenda kwa jina la Yesu, inaenda hiyo roho inaenda kwa jina la Yesu, inaenda kwa jina la Yesu, inaenda kwa jina la Yesu, inaenda, inahama magonjwa, inahama mapepo, inahama kwa jina la Yesu, inahama, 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 nawaachilia hiyo fire, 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 fire katika jina la Yesu. Navunja leo, nakuachilia. Wamekunyanyasa siku nyingi, wamekufunga siku nyingi, wamekuzuilia siku nyingi. Leo nakuachilia, leo nakuachilia kwa jina la Yesu, nakuachilia kwa makaburi, nakuachilia mizimu, nakuachilia na pepo zinakuachilia kwa jina la Yesu, nakuachilia, anakuachilia, anakuachilia, anawachilia biashara yako, anawachilia ndoto zako, anawachilia nyota zako katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, haleluya, katika jina la Yesu, awachilia fire. Yesu, Yesu, Yesu. Walikuwa wamepanga mwisho wa mwezi huu wachukue mtu kwa familia yenu. Kuna roho ya mauti inayotembea kwa familia zenu mpaka mwezi wa 3 ama mwezi wa 4, mpaka muzika mwaka huu hamtazika. Hilo pepo la mauti, hilo pepo la kifo, katika jina la Yesu, peleka moto, choma.
Yesu. Yeah! Kwa jina la Yesu, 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 navunja kwa jina la Yesu, navunja hiyo roho kwa jina la Yesu, navunja. Hawatakuweza, wanataka wakuue, wanataka wachukue uhai wako, wameweka kwa mapango, leo wanakuachilia katika jina la Yesu. Hii mizimu natoka Msambweni mpaka Likoni, matafuta nini? Matafuta nini? Matafuta nini? Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, na waachilia. Kuna fire, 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 fire. Hilo jini linaenda, hilo jini linahama, hiyo kienda, hiyo kienda, hiyo kienda kwa jina la Yesu, hiyo kienda, hiyo kienda, enda kabisa, enda kabisa, toeka kwa jina la Yesu, enda kabisa kwa jina la Yesu, toeka, toeka, toeka kwa jina la Yesu, navunja katika jina la Yesu, wachilia maisha yake, wachilia kwa jina la Yesu, wachilia, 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 wachilia maisha yao, wachilia maisha yao. Safari hii wanakuachilia kwa jina la Yesu, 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 wanawaachilia hiyo biashara yako katika jina la Yesu, wanaiachilia sasa katika jina la Yesu. Hiyo kazi yako katika jina la Yesu wanaiachilia. Wamekuweka kwa mapango, utapigwa na mwangaza. Mahali huko umepiga magoti, Bwana anakutoa ndani ya mapango, ndani ya makaburi. Walikuficha huko, wakafanya kafara, wakachinja mnyama, wakaita jina lako, kumbe walichukua maisha yako, kumbe waliharibu maisha yako. Leo tunawanasa katika jina la Yesu. Weka moto Yesu. Ewe simama kwa jina la Yesu, na usiende popote. Wale wameanguka wachane nao, simama hapa hapo katika jina la Yesu. Simba wa Yuda, kila roho imesimama kuwazuia wasibarikiwe, wasifikie malengo yao, wasifikie destiny zao, wasifikie ndoto zao, wasifikie maisha yao. Kila roho inayopigana na maisha yao katika jina la Yesu nawaachilia. Naona kamba zinakatwa kwa mikono yako na miguu yako katika jina la Yesu Kristo. Huyo dada kamba zinakatwa kwa miguu yake na mikono yake sahia. Mikono yako itakuwa moto sahia na miguu yako itakuwa moto katika jina la Yesu Kristo. Ndani ya tumbo lako umefungwa kamba nyekundu, hiyo ni ishara ya nyoka. Nyoka imefunga tumbo lako, leo imekuachilia. Hawa ndio wameshikilia maisha yako, usifaulu, usifanikiwe. Hiyo nyoka na iwachilia moto kwa tumbo lako, na wachilia moto katika jina la Yesu Kristo. Walichukua majina yote kwa familia yenu, wakaenda kwa makaburi, wakataja majina yenu, kisha wakapeleka kwa mto, wakamwaga hayo majivu na hiyo uchawi ikaenda na maji. Kumbe walikuwa wanachukua nyota zenu, kumbe walikuwa wanaharibu maisha yenu. Mambo haya yalifanyika. Leo Bwana ananiambia tutume moto huko, tutume moto huko, tuharibu mambo yao, tunavunja mambo yao, tunaharibu uchawi wao, tunaharibu ushirikina wao, tunaharibu mizimu yao, tunaharibu kwa jina la Yesu, tunavunja kwa jina la Yesu, tunabomoa kwa jina la Yesu, Kwa jina la Yesu, wapende wasipende, wanakuachilia leo. Wamekutesa siku nyingi, kwa jina la Yesu wanakuachilia leo. Katika jina la Yesu wanakuachilia leo. Katika jina la Yesu wanakuachilia leo. Mahali wamefanya makafara zao, haya madhabahu yao, Jehova, walichukua majina, wakachukua mayai saba. Shetani ni mwongo na ni baba wa uongo, akatumia namba 7 ya Mungu. Mayai 7 walienda wakatupa baharini, wakatupa ya pili, ya tatu na ya nne na ya tano na ya sita wakatupa, ya saba wakatupa. Kumbe walikuwa wanakuzamisha kabisa, usiwe mtu tena, usifaulu tena, usifanikiwe tena. Natuma radi za moto.